Pussy, so kumaanisha juu ako na dick na pussy Wana they are
What about this one?
And you?
fucking together.
Private parts. So you
So hiyo ndo inampea kiburi ana cheat.
Damn, wait, wait first. Seriously?
Hawa anatuchezea game. Si wewe unakula nanga na ule na anakula nanga na ule.
Yeah.
Okay. No, look, unaona zenye kitu mumeleta hapa.
Sasa hata mmeanza kuleta
So akona mbili.
Sasa imekuwa reverse psychology,
Unaona, si
Ngoja, wait.
unatuchezea.
hivyo, unaona
Hebu
Huyu ako na
kuna
akona mbili.
ako na tu.
So anatumianga gani kwa huyu?
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Wazito. Ni aje? Kufreshi? Na kuwagotea tu nilikuwa nauliza. Mimi naitwa Sam eh? Na tulikuwa tunaomba kama mnaweza nisaidia na subscribers. Subscribers, yeah. We are asking for subscribers. Tunakutana na watu, tunaongea ongea na watu, tunawaambia watu tusaidie na subscribers.
And subscribe itanisaidia na
Okay. Bro, kwani unaongea vibaya? Si ati niko na ubaya, wasimamisha tu kwa uzuri. Unaona? I understand that I'm a stranger to you, but ni ile tu tuna create content, tunaongelesha wasee, alafu tunawaambia tusaidie na subscription.
Yeah.
Yeah. Yeah, alafu tuko na gift zenye tumekuwa tukipeana peana. So siwezi mind, no, najua mko na smartphone. Madam, naona uko na smartphone.
Which
Eh, niko nayo.
Tusaidieni, tuna subscription.
kindly.
Tunajitanga Suzy Vibes.
Okay, kindly. Which kind of gift?
Okay, mostly chenye tunafanyanga tunakutananga na watu tunaongea ongea na wao wenye naongea na nyinyi. Unaona mimi hata sijawatukana. Sasa nimeongea na nyinyi vizuri na nikawaambia naitwa Sam.
Yeah.
Ubaya ni kukutana na msee alafu anakutukana. Me, I didn't call you a name. I just introduced myself na nikawaambia that nataka subscribers.
Kidogo. Wewe sasa Jehovah Witness juu manze kuna tumekuwa tukinini kidogo kidogo anza
Oh, mi nawaletea vibe ya Jehovah Witness. Azizi, mi mostly what we do tunaingianga kwa streets, tunaongelesha na wasee, alafu tukishaongelesha wasee tuko na gift fulani ambazo tunapeangwa na watu kutoka US, Germany, kitu kama hiyo. Unaona? Alafu hizo gift tunajaribu kushare kwa wasee wengine.
Sasa ni gift kama gani?
Okay, mostly if it's a couple, for example, if we meet with a husband and a wife, huwanga tunawapatia gift fulani ambazo tunawapatia, na tukipata na sister na brother, kuna zile gifts ambazo tunawapeanga pia.
Yeah. Yeah.
So inategemea watu wenye, alafu tukipatana na watu kama nyinyi, kama hawako hiyo category tunaombanga subscription, alafu tunawaambia tu watu encourage watu wenye wanatuwatch. So it's a very simple thing, ikuangi kitu yenye inakuwa complicated.
So nataka kutuambia hapa kenye sita gain ni gift.
Okay, for now gift like right now this January tumekuwa tukipatiana 10,000 Kenya shillings.
What gift? Hebu nataka uniambie.
Ni kitu yenye iko hata ukiangalia kwa
Kwa couples ama
Ya ukweli ya
if you can check kwa channel yetu, na sikwangi peke yangu, kuna crew ambayo tuna working nayo. Tuko na madam ambaye anaitangwa Suzy. Suzy, Suzy Vibes. Njoo, njoo kidogo.
sasa je, si we si ujitoe juu we si couple mazi.
Manze, mi si couple lakini hii story manze, hii story si nini hii rada.
Okay, si lazima tu wewe si couple, bado unaweza angukia, unaweza pata gift. Okay, couple ni nani na nani?
Lakini mimi hii story siko, hebu deal nao lakini
me and
Oh, nyinyi ndio wawili ndio couple. Msikuwa mnaniingiza ati ndio mpate ati mpate do.
hapana, si lakini
Okay, kwa couple like we are working with this lady huyu ambaye anakuja anaitwa Suzy Vibes. Tunaweza songa mbele kidogo. Ni nini umebeba kwa gunia?
hii ni mali yangu na mtu wangu.
Yetu tumetoka jo.
Suzy, nimepatana na hawa, ule amejitoa anasema si couple.
Yes.
Yeah, so amejitoa kwa hii story. Hawa ndio wamesema ni couple. Na nilikuwa nataka tu tuongee na wao.
All okay.
Asione nikiwa peke yangu, naona yuko comfortable kuweza kuniniwa.
Haina shida. Okay.
First of all, hebu acha niache nimeona hii story
Kwani mtu amini?
si
Tunakuanga wengi, hata tunakuanga na crew ingine pale, kuna Jesse, kuna nani.
unajua hii Nairobi by the way, kwa Kenya by the way, hii Nairobi by the way inakuwa na challenges nyingi, so lazima tukae macho by the way.
Ni kweli.
Okay. Okay, mi naitwa Susan. Tukuite nani?
Okay, naitwa Brian.
Brian.
Brian?
Abi.
Abi.
Abi. Oh.
Oh. Abi ni short form ya Abigail.
Yeah.
Yeah, so tunafanya naye na juu tumekutana hii mtaa, hii place nimemuita ndio at least muni trust.
Yeah.
Unajua nimeona mna nini. So we represent a couple kwa wawili. So hizi maswali tunaulizanga watu tukiwa wawili hivyo, tunauliza maswali kama for example, siwezi mind kuwapatia hii microphone, and mostly huanga tunauliza watu Tukipatiana hizi gifts, are you okay kurekodiwa? Because kuna mtu ambaye ako kule, najua sikuwa nimewaambia, kuna mtu ambaye ako na kamera huko ana record.
Tunarekodiwa.
Yeah, mnarekodiwa. It's ni inakuanga for what you call, tunaitangaje for nini, ile nini tunakuanga documentation purposes. Unaona? So wakati tuna document ndio watu waweze kujua, watu ambao wametusponsor, they know that pesa yenu ilienda place fulani.
First of all, unajua ni bro coming.
Yes.
Okay, I want to know this gift utatupea iko serious?
Unafikiri ni jokes?
Eh, unajua by the hiyo mimi nataka kujua kama
If you check a channel inaitangwa Suzy Vibes, eh? Na ingine inaitangwa Eastern TV. Tukiangalia hizo channels mbili utakuta that we've gifted so many people. Unaona? Na hata mkitoka hapa mwende nyumbani mtaona that we've gifted so many people hizi gifts. So inakuwa easy sana ukiona tukiwa gift than kutu trust, kunini kutu doubt. Unaona? So ni kitu ambayo tunauliza tu watu. Nimesikia that you are a couple. Girlfriend or a boyfriend ama ni couple ya ukweli?
Couple.
Si bro, kwa ile kamera nataka tu munijibie tu maswali tatu yenye nitawauliza tukiwa na Suzy Vibes hapa. Alafu after that I'm going to give you the 10,000 ambayo tunapatiana. Madam Abby, si nikuwekee microphone, muwekee, msiseme yo nimeshika bibi ya wenyewe. Yes bro, na mimi sasa.
Okay, Samaritan, I guess ni saa tu unaweza muonyesha.
Yeah.
Maybe hatrust hata kuona kwa channel, muonyesha pesa iko kwa simu.
Yeah, niko nakuanga na do, si hata uko nazo muonyeshe kwanza.
Si.
Yeah, I would like by the
Tunakuanga kila mtu anakuanga na do.
Mimi zangu nishapeana already. Kuna kapo yenye nimepea hapa tu sasa.
By the hata I would like to see by the it would be
Yeah.
At least ni poa
nice when I
Si uchukue kwa hiyo simu nyingine hii juu na record nayo, take the nini.
kuonyesha watu kwa simu. Sawa, ina shida.
So wacha hiyo simu nyingine ikiletwa, angalia, nataka tuangalie pande hii.
Oh,
Oh, pande hii
Okay,
oh, tuone
because of the
no.
kamera.
camera. Yeah, na tunaweza songa tu mbele kidogo hapa hivi juu ya kivuli. Na umesikia?
Eh, mali yangu siwezi isahau, unajua
Hey, beba hiyo.
So
Hiyo ni ya
hii mbeba.
niulize, tusimameni hapa hapa tu kidogo tuangalie pande ile.
kazi.
So tulikuwa nataka kuuliza, for how long have you dated?
Like 1.5 a year.
1.5 years.
Yeah.
Na mlimeet aje?
Okay, it is a long journey to me, I will say that. But I grant God by the it was fine to me by the so but we meet at work. Tulimeet kwa job.
Okay. So mnafanya job gani?
But mimi
Mama? Abi.
Tunafanyanga kwa kampuni ya Muhindi huko.
Oh.
So we are working there. Ndo.
Kampuni ya Muhindi.
Yeah.
Oh. Mmeiba vitu kwa Muhindi, si ndio?
Huko. Ah, hii ni mali yetu tunaenda nayo kazi.
no.
Ni mali gani?
Hii.
Hizi ni zetu ndo
Au mnafanyanga kazi kwa Muhindi?
Yeah.
Sita dig.
nafanya kwa restaurant. Yeah, it is a
Oh.
Yeah.
restaurant.
Sita dig sana juu wakati watu wengi wamesikia watu wako kwa TV wanapenda sana kudecorate mambo yao na which is okay.
Yeah. Yeah, get it.
Siko hapa kuweza kuanika, niko hapa mniencourage watu wawili watatu ambao waamini ya kwamba kuna relationships. Niulize, wakati mlimeet, which are some of the challenges ambazo mmekuwa mkipitia katika relationship?
Yeah, get it.
Niulize bro hapa.
Okay.
Waonyeshe wasione ni kama kuna
Yeah, I would like, okay.
So direct
Oh, yeah, yeah.
Okay, I got it.
kwenye M-Pesa.
Sasa mnaweza nini?
Mnatutoa sasa.
Yeah.
So tukimaliza do yote inaruka.
Inaingia kwetu.
Oh.
Oh, okay.
Challenges ni gani katika relationship? Mama, simama hapa. Simama.
Mnakaa vizuri, si mnataka the camera.
Mnaangalieni pande ile, yes. Yes.
Okay, to me naweza waambia challenge there ni hizi tu challenges tu tupitia sisi tu kama ukiwa couple venye ukiwa wewe couple ule mwingine akiwa couple.
Unajua zenye anapitia si zenye unapitia.
Si zenye.
Yeah, I know, I know, I know. Ni hizi tu challenge tu ndogo ndogo zenye alafu
Kama gani? Can you highlight? Na huyu anaonekana ako na ka story, amepitia challenges gani yeye?
Hey, saa zingine tu tunakosana, either anaenda kuwatch game, anarudi late, unapata hapo kuna challenge anipei time yangu. So unapata hapo tunakosana ile tu.
So niwaulize because imekuwa common issue kwa boma za watu. Mnataka wanaume wakae kwa nyumba wakifanya nini? Kweli bro?
yeah, that's true.
Mimi nda support boy child, eh?
Eh, hapo ni ukweli.
Yeah? Because hata my colleague here hata yeye ni msee wa ball.
Yeah.
Na niko very sure hata yeye pengine anakuwa na mambo yake, pengine hapendi mambo yake ikifanyika hivi. Kila mtu kuna ile kitu ambayo anapenda.
Kila mtu kuna kitu anapenda kwa maisha yenyewe ni kweli.
But as much as you're going to watch football, do you watch football yourself?
Yeah.
No.
That's what you utamu wa ball.
That's the reason.
Hebu uliza huyu kama ana watchingi ball. Si tunapenda kuwatch ball, unaona?
Ah, ah.
Na ukijua utamu wa ball, you will know the reason. Ama kuna vitu zingine bro unaenda kufanya huko nje.
As is just watching game with my colleagues. Yeah.
Oh, story inaisha.
Yeah.
Na niulize, For this time ambayo mmekuwa pamoja. Umesema 2.5 years.
Yeah.
Yeah. Mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Yeah.
You are living together in the same house.
Yes.
Yeah, we're living.
Ningependa tu kuuliza, sijui ndaiputaje, isi sound vibaya, maybe kuuliza wa familia, watoto wangapi?
Hey bro, bro. Hey.
Bado.
Noma sana.
Bado mmesema hii
You know,
Ndio sasa mnafanya warm up kidogo kidogo pale.
serikali Ama ni nini ya Kasongo?
We are tuko kwa hiyo process lakini Bado lakini jajako yeah.
Bado hatujafanikiwa. Yeah, God atatusaidia.
Yeah, Yeah.
Will come through.
Okay. Nimeuliza hivyo sababu napenda kutumia jina ya heshima. Napenda kuita mama nani na mama fulani, unaona? Zinakuwa majina za heshima, but if maybe mjabarikiwa, napenda kusema sorry, maybe nimeinterfere nini, but I'm really sorry, eh. Niulize, kuna mtu ambaye anawatch na ameboeka na relationship saizi, mtu pale kwenye hizo TV yetu anawatch na ashachoka na relationship, unaweza mu encourage aje? Angalia huko.
Okay, to me naweza mi encourage nimwambie, by the way, in this kitu yenye tunaitanga relationship ama ndio mapenzi. In fact, by the way, kukosangi beef ya watu wenye wanapendana, hiyo ni kitu iko, hiyo ni kitu inakuanga. So mi naweza sema kwanza tukiwa kama youth kwanza, by the way, tunafaa kwanza tujitume yenyewe kenye inaambiwa ni ati tafuteni hawa watu before the time end. Yeah. So to me naweza sema kama youth, by the way, si ati I know love is not about money. In fact, love is how you cooperate with yourself.
Bro, unajua men's conference imekaribia.
I guess.
Nakuita men's conference. Eh?
Yeah,
Uongeleshe wase. Love is not all about.
Love is not about money.
What about you? Money is all about what? Money, nini? Love is not all about what? Yeah, ametupea Na wacha nikwambie hapa sasa ndio naona tunatulia.
About money.
Bro, umesema love is not all about money.
Yeah.
Hebu tuambie love is about nini?
Yes, it's not all about money, but si unaona sasa ukiwa una pesa, vitu mingi huwezi gharamia, mko na majukumu, bado mko na bills za kulipa. So utasema bado it's not all about money, lakini mnafaa mnajituma ile kidogo mnapata, mnashukuru for that.
Nikwambia sasa mwenzenu pale alipitwa na kitu muhimu sana. Alisema hii ni ya couple, akajitoa akaenda huko. Unaona? So right now as we talk, umesema love is not all about money. Na wewe umesema without pesa tena unaona mnagongana.
Bado
So kwake love is all about money.
Yo, you know,
No? Love is all about money. Kwako love is not all about money.
Love is okay, love is not about money, but love is how you cooperate with yourself, with your partner. Okay, I remember the day we met, tulimeet naye, we met ndio tuanze kupush, tulimeet kwa restaurant hapo job, yani tukiwa job. So I remember there was a crew of people when you welcome, so alini help ku nini kuleta, yani venye unaona in a restaurant kuna kuwa na ile huku na huku na nini, so I appreciate her so much.
Kusaidia service.
So hapo ndio nikaanza kuona, nikaanza kutarget goal somehow, nikaona yenyewe she look nice to me. Yeah.
Tumepata another one. Love is all about helping each other.
You know, when he said love is not about money, I get the point.
Yeah, love
It's not about, don't prioritize money first. Because outside here, some people, they prioritize money, then love baadaye.
Yeah.
Sindio?
That's true. That's true.
Okay.
Yeah.
So love is not all about money, lakini alikusaidia. So kama angekusaidia mngekuwa naye sahi.
No, I remember venye mi nilimpata wa kwanza job huko. So mi venye nilikuja nikaomba job, so nikapata. So she welcome me well. Alini welcome in a good way.
Restaurant yenyewe?
Alini welcome in a good way so that I can
Bro, umepewa udem sifa mpaka nashindwa kwani ni nani huyu?
She's my favorite.
One lady with so many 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 nini zinaitangwa aje sifa, praises.
Yeah.
Why praise her yet?
She's my favorite.
She's your favorite.
Yeah.
Mama, wewe uko na any praise kwake ama ni yeye tu anakusifu?
Yes. Yes. Amekuwa mzuri kwangu since tupatane. Amenifanyia mazuri. He has been loving, caring, mambo mengi sana singeweza kuexplain.
So,
So na feel tu bado he is the right guy kukuwa na yeye.
So if,
Unamconfuse na she.
He's the right guy and the perfect one.
The perfect.
Yes.
Okay, now Kuwasimamisha hapa ilikuwa na reason, eh? Na nimewambia kwamba from today mtajiona kwa Suzy Vibes ama mjione kwenye Eastern TV. Huko ndio tutaweka. Ushajiona kwa TV? Ujai? Imagine now you will go see yourself kwa TV.
Sijai. Hey, mazee.
Ukiongelesha watu ambao wako katika ndoa. Unaona sasa imekuwa kitu mzuri.
Ai.
At least wanasemanga, unajua kuna wakati nilikuwa na time mingi sana ngojanga Citizen mahali watakuwa nitokee niseme nilionekana kwa TV.
Eh. Eh. Ulionekana kwa news.
Lakini siku hizi tuko kila mahali kwenye mitandao, tuko
Eh.
Yeah.
Facebook, we are all over, unaona?
Yeah.
And that's why
Eh.
Yeah,
nilisema kwamba I will come with my partner.
Mm.
yeah.
Yeah.
We award you. Unaona?
Yeah.
Okay.
1.5 years is not a joke.
Yeah, that's not a
Yeah.
Na mimi ndawaombea
joke.
Eh.
muende mbali. Unaona?
Sana.
Achana na huyu mwenzenu anakuwa na romba hivyo.
Hata tuko na
Eh.
Huyu hata
Ama ni juu maybe ako single, you never know.
Mm.
But hata yeye akifanikiwa pia yeye
Atafanikiwa hata atapata.
Eh, tutamuencourage bado pia apate.
But mnafaa mwambie atusubscribe. Unaona?
Eh, eh.
Madam, tusubscribe kwa channel yetu tafadhali. Utafikiria story. So iko hivi,
yeah.
Eh.
I want to let you go juu hata mwenzenu anawangojea, but nataka tukuuliza.
Eh. Eh.
For this time ambayo mmekuwa pamoja 1.5 years.
Mm.
Mshaikosana?
Eh, tunakosananga.
Makosa kama gani?
Ni makosa tu minor minor, si ile makosa imeenda sana. Like vile tuko hatujai kosana ile kukosana ya tuachane, ni ile tu tunakosana within a minute tuna reconcile, tunarudiana.
ni makosa kama gani hiyo yenye okay, haijaifika place ya this time umenikosea sana.
Kama gani? Highlight.
Ah, hapana, this is too much.
Mama, kama ushailimwa picha, ushailimwa vita.
Ngumi, sema tu, usiogope.
Hebu tuambie tu sasa, acha kushinda ukitu.
This is your chance.
Unaona? Unaona venye anakuangalia?
Ah, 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 hatujaifika hapo. Yeah.
Oh, mjaifika hapo paku.
Hatujaifika hapo pa kupigana. Labda makosa kama hii ya kukosa, labda kuna kitu nataka nifanyiwe, amekosa, naanza kusikia hapo hapo haendi poa. Ah, labda hiyo kuenda tu anachelewa, hajanipea time. Sasa makosa kama hizo.
Oh, bro.
You need to work on that.
No, I remember there was a time tukiwa job alinijamia vibaya sana.
Juu ya?
Okay, anakuanga na clients wao. So you know in a restaurant, so lazima at least uko representable vizuri yenyewe alafu kwe. So yeye ako na wake, mi niko na wangu. I forgot to remove, yani kwenda kuserve wale watu wake, client wake, na mi niko na wangu, ma client wangu.
Oh, clients. Clients wako.
So wameingia at the same times. What will I do? Na yeye ameniambia aje ati nafaa na sasa mi alinipata, kuna venye inakuwa na shift. So yeye alinipata. Kaniambia wewe kisi ndio uniserve wale. So mi hiyo story kaniondokea hapo.
Yaani mnapeleka mapenzi hadi kazi.
So
Si walipatana kazini?
okay, tulimita.
Yaani mnapeleka feelings zenu mpaka job. Yaani lazima akusavie watu wako. Na wewe lazima umsavie.
So alinijamia.
Na mshahara ikitoka inakuwa ya nani?
Damn, wacha tu.
We share.
You share.
Yeah, tunaiweka kwa
Yeah, we share.
Ah, kuna kitu wanataka kusema wacha tu, siwachi.
meza.
Hiyo siwachi tu. Mshahara ikitoka bro.
Okay. I would say okay, we share, but lazima niangalie mbebs wangu. I love her so much. This is my favorite. Even by the this February, nataka kwenda kumintroduce home.
Mohe. Mama uko na the most romantic mwanaume hata sijaipatana na mtu mwenye anapeana sifa hiyo yenye ana uko na swali kwa watu.
Yeah.
Okay, I would like to know Abby and you said yeah?
Brayo.
Brian.
Karibia hapa Suzy, unajua maswali yangu imeisha.
Mkikosana, let me ask.
Nimekaa bila kupatia watu pesa.
Niulize tu. You said that
Unaona wewe wanakutrust kuniliko. Nikikutoka hapo huyo anakaribia.
wacha nikwambie kwa nini mbona, let me tell you mbona amenikaribia, wameni trust cause me at least nimekuja na proof. Yeye alikuwa anamwambia
Yes, umekuja na proof.
Nimeshajua.
Yeah, anatuambia story za kitu iko.
so huwa unaonyesha iko kwa simu instead ya kuambia endeni kuangalia kwa YouTube.
Ah ah.
And you look good.
Si ndio? At least this one
Eh, eh.
Suzy Vibes, anaitwa Suzy
you can.
Yeah.
Vibes. Najua mmemtrust kwa nini? Ako na nguo bright.
So yeah, ndio nasema jana look good.
Eh.
She look good.
Her future is bright.
Yeah.
Hata mimi naanza kununua nguo zenye ma red, ma green. Eh? Hata mimi nivutie watu, eh.
Zenye zina shout. Yeah.
So swali yenye nilikuwa nataka kuuliza, nimesikia kuna changamoto zenye huwa unapitia sometimes watu wanagongana kichwa kidogo, but do you involve that party or you solve your things you two?
Damn, okay, to me I was just say just us two. I don't like spending our things to go outside, no.
You don't ask help from anyone?
I like me tukiwa naye.
Okay.
Yeah, that's perfect.
Okay. Okay. In the next like 4 to 5 years, where do you see yourself?
Mnajiona wapi?
Tutaenda mbali.
Damn, I think this is serious.
Mbali wapi?
So,
Mbali penye hamtarudi ama?
Tutakuwa at least tumesonga na future according to vile sahii tunaendelea. Tuko hatuko mbaya, tuko sawa, tuko na dreams zetu, tuko na mambo zetu zenye tumepanga. So
Acha nikwambie, wakati watu wamejua kwa TV wanatuonyeshanga mambwembwe mingi. Nilikutana na nyinyi mmebeba gunia hata mko mnashikana ama ni juu mmejua sasa mko kwa
zi, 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 zi.
At least wamepata platform ya kujiongelelea like I want to express.
Ama ni pesa yetu fanya hivi Suzy, tuongezee 5000. Acha nipigie nani?
5,000.
Acha nipige simu.
Hey, hii nayo hii babe, unaona
Sikia hii. Let me call. Endelea kuuliza maswali.
Goja, goja.
ikoaje?
Let me call.
Sawa basi.
Are you serious ama is just a joke mnene?
We are serious, by the way. Mi nimeonyesha I had 10,000 Kenya shillings.
Yeah.
Yeah.
Wacha Samaritan na haso hiyo 15 na wape 15,000 Kenya shillings. So Abigail, I want you to look at that camera.
Okay.
Kuna msichana maybe pale ako like, mimi kwa kina ndoa, maybe mamangu naonanga ile mateso anapitia, my auntie, kwa kina ndoa I can't. Unaweza mwambia nini kwa kina ndoa kukoaje? Can you advise them wakuja kwa kina ndoa ama?
Yes, according to me, mi naweza waambia wakuje, si kubaya, ni kuzuri. Life there is so sweet, mnasaidiana. Unaona mkiwa wawili sasa mnasaidiana, kama ni majukumu, kama ni kitu imeleta shida, mnashikana wawili mnatatua. Lakini ukiwa peke yako, you'll never manage it. Utaishi tu hapo ukiendelea kuhangaika uko peke yako. Hata ukifanya kazi peke yako utaweza kumanage, but unaona mkiwa wawili mmeshikana, you can make a very big difference.
Na mnasaidiana, si ndio?
Yeah, mnasaidiana.
Another thing ningetaka kujua, do you have a specific age ya kusema, you are too old to get married?
Haitoshi. Suzy. Watawekewa 4000 itakuwa 14 not
No.
14.
15. Yeah.
Si 14 iko sawa na nyinyi?
Iko sawa, tuna appreciate.
We get it. Yeah, we appreciate for that.
Mimi nilikuwa nataka mpate 15.
God.
No, tuko fine.
At least hata wameangukia kuongezea hiyo 4.
Hata
Hii iko sawa.
naona hata nikaa tutakuwa tumepata jackpot.
Niulize swali, nikuulize wewe.
Kiroho safi.
Look at me. Nataka kuuliza. Suzy ameuliza maswali.
Kuna kitu moja hajanijibu, goje sama. Do you have specific age ya msichana ati okay, wewe umechelewa kuolewa kwa kina ndoa? Do you have? Nione kama niko kwa hiyo line.
No, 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 no. Hakuna. Borake umepatana.
Sikia huyu anatafuta mtu.
Unatafuta mtu na uko,
Unatafuta source of encouragement.
I want them to encourage me.
But no, like hata ukuwe uko na watoto wawili, hata ukuwe uko na wangapi na bado hujapata the right person, in future utakuja kupata.
Do you have?
That is ukijitolea pia wewe na ukuwe na interest ya marriage, hauwezi kosa mtu.
That's true, that's true.
Watu wako ni
Ukuwe na
Watu
wengi.
interest ya marriage.
wako.
Watu wako, hakuna specific age.
Yeah. Yeah.
Borake we ukikaa ufeel this is the right time, it's okay.
Yeah, but
Sawa, let me look for that interest because hiyo interest is enough for now.
yeah.
Brian, I want you to encourage a young man. Maybe ako pale. Siku hizi wanaume wataki kuwa kabisa. What can you tell? Kwa kina ndoa kukoaje? We can see you uko sawa.
Yeah, I'm fine.
Unaweza encourage waingie kwa kina ndoa?
Umeshikwa na interest yako.
Kidogo bana. Kwani si tulikuwa tumesema time? Kwani tulikuwa tunakuja hapa kukaa?
Just give us some minute, please.
Sasa wacha tusikize kidogo, tumeona hapa kuna pesa tunapata.
Madam, we ask for subscription, ukakataa. We kama upati pesa, we are giving them money.
Manze time.
Can you
Just
Hata kama manze time, kuna mahali tulikuwa tunaishia na wao.
excuse us? Si wewe unaweza endanga wa nini?
Azi ni dili zetu tukiwa watatu manze.
Na si utupatie time basi tumalize chenye tunafanya. Why are you interrupting?
Fanya hivi, si ugoje kidogo juu tuko na pesa tunapewa,
Ah, manze si poa. Manze
just one minute.
wametuonyesha.
Just give us one minute.
Tukiongea that you're giving them money.
lakini mimi time sawa, tulikuwa tumekubaliana time.
Okay, sawa. Okay. Okay, can you
Sasa
Ni beshte yetu.
best yetu.
Na kwani hataki
Tunafanya na yeye. So
na kama yeye hataki dosi uache nyinyi mpate do.
Okay, ni workmate wetu bado. Yeah, but
mtamrushia kitu mwambieni hivyo.
okay.
Si ndio?
Tutamchotea tuka kitu.
Yeah.
Hebu fanya hivi, ongea na yeye mwambie utampea.
Yaani mwambie hata kama ni thao mbili hivyo, si ndio?
Haya, wapatie dakika kidogo.
Acha nimwongeleshe.
Mr. Brian, nilikuwa nakuulizaje?
Yeah.
Can you encourage a young man away sahi?
Okay, to me,
Fanya hivi, we
Economy.
yeah, I will naweza wa encourage niwaambie by the way, in this life,
tugoje juu tumeona hii pesa iko na ni pesa legit. Fanya tugoje, tukishapata tutakupea hata kama ni thao mbili. Wako na pesa tumeona.
Wacha akuje kwanza.
Si ni sawa?
Please usiongee vitu mingi.
Tulia, tulia. Tutakuletea du saa hii sasa.
Wapatie tu 5 minutes.
Sawa, 5 minutes nianze saa hii.
Huu ni mkali.
Hey, huyu ni mnoma.
Kwani amewakalia na yeye hataki kukaa kwa hii interview. Tumemwambia, nilimsimamisha pale akataa.
Akalenga. Nimemwambia tutampea, tutampea.
Unaweza mpea hata kama ni 2K, itakuwa 250.
Ina mambo.
Na si hatunanga ubaya, by the way we are so generous. Even angetaka angekuwa kwa hii kitu angepata tu chenye anapata.
Oh. Oh.
So si kufanyia nini, anafanya hata hii interview yetu inaanza kubo. Suzy, uliza maswali tuwapatie dosi tuende.
Yes.
Can you repeat the question because
Nilikuwa nauliza, can you advise a young man away During this time ama wangoje kidogo?
Mi naweza waambia, if you find a right person, just go to it. Juu the more you are unadre, the more unapata voki ashaingia hapo. Unaona? So inabidi unapita naye mapema ndio be.
Mapema ndio best.
Kama venye mi nilipita na wangu mapema.
We?
You can say mapema ndio best. Sawa basi. Okay. Wameambiana kitu poa? Au watu wanapendana hadi
Hata yeah, tuwapee tu do.
tuwapee tu do.
Tuwapatie do ishie.
Okay, let's assume, I'm just assuming.
14,000 haraka haraka.
No.
Upate your partner that ako na kamrembo pale, kanamwambia oh na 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 na, what can you do?
Ai, huyu wangu namtrust, haiwezi kuwa.
We are assuming.
Ai.
Okay, ameuliza hivyo sababu how we want to know how you normally solve your issues.
Eh. Oh.
Yeah.
Pengine usikie, unajua mshene zinakuanga.
Eh.
Udaku inakuanga all over. Usikie ukuje tu umeambiwa that kuko hivi hivi na hivi.
Okay. Mm.
Umesema unaitwa Abi.
Mm.
Abi kulienda hivi na hivi na hivi na hivi. How can you handle such?
Mm. Sa ni kumuita tu na approach huyo mwenye wako in that, tunaongea, tunajua kumefika hivi aje, how has it been hivo, tuna solve.
If maturity was a person.
Wow. It could be Abi.
Huyu ndio angekuwa anaitwa bro, ungefanya nini?
You hold the grove.
That's why we are together. Yeah. Because if kama kuna kitu yote tumekosana ama tumefanya ama amenipata na, so we cooperate. Hiyo siku inakaa mingi ni siku ya dinner, tunakaa chini tunaongea, vitu zinakuja pamoja. Yeah. Because this hii kitu inaitwa relationship ama ndio mapenzi. If there is no cooperation, hakuna nini hapa.
No.
Yeah.
Lazima kuwe na cooperation.
Cooperation, at least mnasikizana. Alafu yes, mnaelewana. If you do something, muulize kwanza, mwambie babes kuna kitu na that's why. Yeah, ndio maana unaona tuko two in one. Yeah.
Naongezeni gunia yenu.
Ah, hii tuko na hii inajiita ina
Na hii gunia mimi niko curious kujua nini umebeba.
Kuja nini imebeba hapa?
Ai.
msijali, hizo
Umeiba vitu kwa muhindi, si ndio?
Hakuna, hakuna.
Mliiba.
Hizo ni vitu zetu
ni zetu za
Ama niita ule ule anakaa kuroroa kila kitu yenye
tunabebanga.
zi.
kwa.
Ah.
Tuko poa.
So, Samaritan, I guess these people.
Yeah.
By the way, ulikuwa umemwambia kitu?
Nimwambia vitu mingi sana.
Not only 10,000 Kenya shillings, actually you ni 14. So sahii tunatafuta watu we can hire, we come encourage people kwa TV yetu. Every Tuesday for 2 hours, si bure. You come and advise people, wasome na nyinyi.
Encourage people about relationships.
Yeah, 'Cause nyinyi
Unaona?
Mm.
mnajua changamoto zimepitia, how do you solve them? At least watu watajua enyewe kwa kuna watu wako na true love, they are loyal to each other, and I guess it's the time to send them money.
Mm.
Unajua Suzy, mi the last time nilishikwa hivi ilikuwa nilishikwa na homa.
Afadhali ni homa, afadhali wewe ni homa, mimi hata homa hainishiki. Hainikaribii.
The last time nilishikwa hivyo, msiachiliane, mnakaa vizuri.
No, in fact by the way, hata tuko tunaenda bado lunch.
Mko mnaenda lunch.
Tuko tunasema
Sasa ona vile God works.
Sasa najua mmetoka kwa
Amewatumia 14K.
Eh.
kibanda, sasa mmeingia
Eh? Say you can go to
Sasa tunaenda KFC.
kwa hoteli.
hapo
KFC nini nini nini
Hey.
sasa.
nini. Uchunge leo mimba isiingie.
Ai. Ah.
Itakuwa ni blessing by the way.
Ah, ni blessing kutoka kwa God.
Na kaitwa kataitwa na Suzy Vibes ama Eastern TV.
Eh,
Okay, nani inaitwa vizuri?
Mkaita Sam, kiwa ni kachali.
Suzy Vibes. Okay, between
tutakaita Suzy Vibes.
Suzy Vibe.
thank you. Katakuja na vibe kama yangu.
hiyo ni God's,
Eh.
Ni mengi masani.
Na nyota ya pesa bado.
no,
Eh.
So
that is God's plan.
Ule anasikia ukicheka anajaa, kwani anakuanga hivyo?
Yeah.
Eh, nakuanga na attitude hivyo tu
Na msitembeange na watu wako na roho mbaya hivi.
No.
lakini ni beshte yetu.
Ni best yetu lakini
Unafaa umuelewe. Wacha nikwambie watu kama watu wenye tuko hatuna mtu, roho haikuangi vile clean vile
Eh.
Ni kweli, ni kweli.
sana. So
tunaelewa, lakini
Eh.
But you guys are a vibe. I
yeah.
yeah.
love you venye tu mmesema yaitwa Suzy Vibe. Mimi siwezi bishana, she's my colleague.
Yeah.
Yeah, we get it.
Na mimi by the way sijai kutana na watu venye na feel niko comfortable.
Comfortable with.
Hii mwaka yote by the way, nimekuwa na huko sijui wapi kuteseka ni nini.
Mm. Mm.
But this year we wanted people that we can gift na tuwafanye wakuwe ambassadors of Eastern TV, na lakini nyinyi mshajichoose mkasema
Mm.
Welcome kwa Suzy Vibes.
mtakuwa Suzy Vibes. Unaona?
Yeah.
Mm.
And I really appreciate na hiyo vibe yenye mko nayo. Me, I wish you all the best in life. Unaona? Na we are going to give you our contacts anytime mko na issue.
Yeah.
Yeah.
Mko na kanini mnaweza tupigia, you can come to our studios, talk to people about mambo za relationship na story ikuwe inaisha. Unaona?
Mm.
Ule asikuangalie vibaya na wewe muangalie achana nayo. Wewe unamsikilia huruma.
Mm.
Amemiss. Imagine 14,000 minus 2 yenye anakula hii ingine 12,000 yenu.
Eh.
So mtafanyia nini 12,000 mkibaki nayo?
Eh.
Ama mlikuwa KFC?
Washasema KFC kwanza. What else? Hiyo pesa ni mingi?
Next.
Hiyo pesa ni mingi, hata tunaweza anza kabizi yetu, hata kama tutataka kakibanda. Unaona aje?
Wow.
Okay.
Tutaongea mimi naye tukifika home. So unajua these things hazitakangi kuexplore sana.
Ni kweli, ni kweli.
Pole pole.
Yo, inatakanga at least you go, you two mnakaa chini, yeah.
Sit down.
You cooperate for you. Yeah.
Oh, interesting.
I love the way you plan.
One and one. Yeah.
Huh? Si ati ukiingia unaanza ti- ti- ti.
Yeah.
Eh, si ati umeanza tata tuko leo tuko Quiver, kesho tuko Tala.
Umefunza watu vitu mingi sana.
No.
This year, this is the perfect people ambao tumekuwa tukitaka, watu ambao hata venye mnaji explain, kila mtu akiangalia anaona your nini.
I guess this is the perfect couple, si ndio?
Suzi, malizana na wasitaki hao watoto wapite hapa. Sipendi watoto waonekane. Niendelee tu na wao.
Sawa, haina shida. So, vile tu nimewambia, the person who has sponsored issue aliniambia, "Suzy, you know, watu wamesahau na mambo ya couples. I want to gift them. And before you gift them, how can I identify that these people are loyal to each other? You know, we can't judge you by how you look, how you dress, at you guys are loyal. But according to me, naona you are very loyal to each other and you deserve this 14,000." So, ile kitu tu ningewaomba tu. We go through your phone, we go through your phone, then we send you that 14,000 Kenya shillings and we call it a day.
Wait, wait, Okay, okay, can you ebo niambie vizuri because
So, mwenye amenipea hii 10,000, mwenye amesponsor, Sama sijui nani ameongeza yake 4,000, so that 14,000.
yeah. Yeah.
Anakuwa amesema, "Suzy, watu wenye wako kwa ndoa wamesahaulika kabisa, hakunanga ati praising day yao ama gifts, hakuna watu wakumbuka." But sasa akasema, "I want to appreciate those people who are true love, wako loyal to each other." So enda kwa street, ukipatana na couple, ukipata wako ni wa true, wako loyal, gift them.
Yeah.
But hatuwezi wa judge vile mko.
Yeah.
Anasemanga, "Suzy, the only thing msema ukweli ni simu."
Eh, okay.
So simu ndio we go through your phone, it's just 1 minute.
So lazima simu ndio at least ikwe.
Nikata tu kadogo eh.
Yeah. Hey, how do you think, baby?
Hai. Umepea simu stranger. Hey.
So you know, unajua sometimes yenyewe ina depend baby, ukipatiana simu sometimes unashindwa, lakini okay.
Tunasikia sahii simu vile zinaleta maneno mingi. Moso unaweza pea mtu simu afanyie vibaya.
Maneno gani hiyo? Sasa acha nikwambie, do you
Do you trust us? You trust us?
Like let me tell you kama
Hata kama tuseme hata mnaibiwa, huyu anaweza waibia. Tuseme hata nimetoka.
okay, last, no, you know, last nini, last month
Mimi pengine anaweza kuwa nakaa mwizi, lakini
Eh.
mabibi aliibiwa menje. So unaona hii ni mpya ako nayo. Ni mpya ako nayo.
Ah, so tunaogopa.
Okay, mi nakaa kusnatch simu.
Eh.
Tuongee tu kweli.
So that's ndio maana sana ndio.
Hapana, I can't do that. Si nimeambia channel yangu mahali iko. Nikienda nao nifuateni huko. Hii 14K sitaki watoke walai.
Beki, unaonaje? Tumpee ama?
Okay, no problem.
Mm? Tumpea.
Madam, si tu excuse kidogo.
Good.
5 minutes. Shaisha.
Tupatie, we want to, si unataka upatiwe do yako?
Mbona
So
hadi do si issue. Do si issue kwangu by the way.
What is the issue then?
Issue ni time. Kuna mali tuna rush by the way. Ndio unaona mmetuzoea.
Na si uende ukae hapo tumalize na shughuli wetu, tulikuambia uwajoin ukakataa.
hey, besti.
Nilikwambia singewajoin juu mimi si couple.
Sisikize.
Mimi si couple hapo.
Hey. Na si but they are interested. If you are not interested,
Besti, ona. I respect you. So ngoja tu kiasi tu. Just give us one minute, please.
Manze ni mkuwe tu real na time.
Tuko karibu kumaliza.
Alikuwa amenishow 5 minutes.
Ni kumaliza tunamaliza. Tupewe doo yetu tuende.
Yeah.
Ah.
Manze.
Mabebzi unaonaje?
hakuna pesa yenye inakujanga. Hata sisi kuna ile protocol yenye tutatumia from our bosses. Excuse us, just go there, you wait. Naona? You wait tumalize interview.
Nipe minutes zingine zenye najua 5.
Okay, 5. Or tukue juu ya kuna kitu tunafanya, then 7 minutes or 10.
7 minutes. 7 ama 10?
Tukipitisha 10, you can leave them.
Was 10. 10 bana.
Ikipita 10 you can leave them.
Sawa.
Eh.
10 minutes.
Na kwa nini huwezi enda home uachane na wao?
Nimekwambia kuna date tunayo tupiga tukiwa watatu. Tumetoka tu job tukiwa watatu hivyo.
But wao waongei kuhusu hiyo deal. Why are you so commanding?
Unasikia wako na interest, tunafaa kuenda tu na wao.
Ngoja kindly. Can you just go and then tutaongea please.
Okay.
Huyo dema kuharibia mtu.
Ngoja achana na tuna hivyo ndo anakuanga.
Atawaharibia 14K.
No, unajua mpaka job anakuanga.
Eh,
Ah, so
Hata ni
kwa hivyo.
sikupe.
simple, mimi nataka tu kuuliza.
Yeah.
Ushaipitia, because this is the last challenge ambayo tunakuwa nayo.
Yeah.
Ushaipitia simu yako?
No, sijakuwa interested.
Ushaipitia simu yako? It's that simple.
Mm.
Qualification number 1 inakuanga hizo maswali zote tumeuliza.
Mm.
Yeah.
Then kuna qualification number 2. Qualification number 3, because nakimbizana na minutes za ule.
Yeah.
Mm.
The last qualification inakuanga kujua Save aje kwa simu? Kama saizi umemsave aje kwa simu yako?
Hubby. Ah, nimwita babes.
Babes.
Yeah.
Na wewe umemsave aje?
My love.
My love. Mko sure?
Yeah.
Mko sure na hiyo?
Yeah.
Yeah, I'm sure.
Unasema umemsave?
Babes.
Na wewe umemsave?
My love.
My love. Tunataka tu kuangalia venye mmeseviana because when nimekuuliza umefikiria kwanza. Ama nimesema vibaya?
Iko hivyo.
Unajua anaweza kuwa sababu amesikia pesa inapeanwa, that's why kwanza anafikiria. Unaona yeye hajafikiria.
Yeah.
Tusaidie na simu zenu.
Hey.
Babes na my love. Ni nini roho zinapiga?
So
Lete na wewe ulete yako. Ama Suzi uchukue. Chukua wasiona ni kama mnaiba.
Nishikie hivi. So, Abi, nianze na nani? Mi naulizanga msichana kwanza. Nianze na nani?
Na yake.
Nianze na nani mzee?
Okay, girls first. Yani ladies first, lakini yeah.
Okay, ladies first. Ladies first. I guess this is yours. Ni unlock it.
Iko unlocked.
Nimesema msave aje?
My love.
Na wewe? Babes.
Babes hair.
Nzuri. Kwa simu ya nani?
Ya Abi.
Zaangalia yake.
And
Niweke password.
hey.
Nini roho inapiga bro? Ni nini?
No, I'm okay, I'm okay, I'm okay. To me, no.
Unakaa kutense tense kwa nini?
Hata ndio naona nikaa na tense.
Una tense nini mama?
Sijaiona akianza ku
Leo ni haraka, tunamaliza haraka hii shughuli.
Okay.
Hiyo ni ya nani?
Abi.
Abi.
So okay.
Haya, you are dealing with him. Abi, wacha ni deal.
Sawa. So
Umesema umemsave aje?
Brian,
Mi nimemsave my love.
Ah, give me your last three digits.
kuna mtu anaitwa Josie.
Nipatie namba zako tatu za mwisho.
Josie.
Kuja.
09.
We should go for waxing.
Patie namba yako za mwisho.
The clit is not visible.
Zero.
094.
Stop it. Unakuanga na jokes. Sio jokes. I felt it jana. Who is Josie?
Damn, you gonna be kidding me. Seriously?
We should go for waxing. The clit is not visible.
Deleted messages, eh?
Stop it. Unakuanga na jokes. Sio jokes. I felt it jana.
Are you sure that you will handle this?
No.
Who is Josie?
What?
Ama wife yako inaitwa hivyo?
No. I can't believe it.
Ami hapa.
Damn, seriously?
Are you sure that you will handle this?
Let me see what is it.
No. It's not.
Kuna mtu ameseviwa
No.
kama Jesse.
Hey.
Having two is a big advantage. I will never get tired of it.
Damn.
I hope you will never crave for a man. Kamwambia, what for yet you serve me and I serve you. Mwambia, I love you honey. Amemsave
Josie.
Josie.
Josie is my friend. Why?
Confirm with your number.
Hey.
Wow.
This is a mistake kama naona zangu.
Hizi ni
No, is that
Josie ni yule rafiki.
Hebu soma hizo message tena. Having to.
Having two is big advantage.
Nani hapana?
I will never get tired of it. I hope you'll never.
Na hiyo namba si yako.
No, this is not my number.
Who has to?
I can't believe it.
Wah.
Having to ni nini?
Are you serious or if
Ni nini ziko tu?
Soma.
no? Are you serious about this one?
Just read it for yourself.
Yani akona pussy na akona no.
Maybe speak something
Damn.
Let me handle this. This
Usimpige, usipige.
yeah, Hey.
No. I can't believe this. No. It's not.
Babe, what is this now?
Oh, wait first, wait first. No.
No, who is this?
I don't know how to explain, but wait first. You know we go with ladies first, isn't it?
Hmm?
What is this? Even you?
Ah, really, really no.
First. Seriously?
This is my friend. Who is Josie?
No, okay, it's okay. It's okay. Why? Mbona hukuniambia mapema?
No, let me go and confirm with you.
Why? Mbona hukuniambia mapema? Si ungeniambia at least tungesolve kitu.
Hata wewe unaona zile mambo umekuwa ukifanya.
Suzi, kwani maana nini?
Tell, kai, serious?
Nini ina happen?
Ah,
What is happening?
Okay, I can't believe it. I wish ungeniambia mapema. It will be, hey, tell, seriously?
no, let me go and approach the lady.
Seriously?
Ah, nauliza, what is this now?
Na huyu anasema Josie.
Hii ni nini?
Nini?
Josie ni nani?
Soma, wacha kuniuliza ni nini. Hiyo ni nini? Umekuwa ukikam kwangu all that through, kumbe hiyo ndo mambo umekuwa ukifanya.
God.
Huyu anamwambia nini?
Anamwambia sijui aende afanyiwe wax.
What is this? You're chatting with my husband. Huh?
Sio mimi unaniletea shida mimi.
Eh, you are the main cause of this. What is this now?
Unamuuliza mbona na anakujanga kwangu.
God. Do you think this is love?
Hakuna yeye anakujanga, you are the one. Wewe ndo umekosi mambo yote.
Hey, God.
Sawa, lakini yeye umemuuliza mbona like aliitikia basi kuget
No. I can't handle that now.
Eh, wewe umemuuliza?
Hapana, huwezi kuwa we ni beshte.
Hebu tuende hapo by the way.
Hauwezi kuwa we ni beshte yangu. It can't really work like that.
Tuende hapo by the way nimuulize.
Hawezi kuwa hiyo time yote ulikuwa unakam kwangu, ulikuwa unakam kutake advantage only that you have to, huh?
Mimi niwaulize ile hiyo time yote yenye tumetoka huko job tumekuja hapa.
Hiyo hapana.
Mimi si niliwaambia tuende home.
Ai.
Mimi niliwaambia tuende home. Oneni sasa mmepata 10K. Juu mlikuwa mnataka 10K, 10K, 10K.
Josie ni nani, madam?
This one.
Nikuulize kwani what is happening?
This one is huyu Josie yeye amekuwa akicheat with my husband.
How?
Umeona ati anamtumia message anamwambia ako na mbili, ako na dick na pussy. So kumaanisha juu ako na dick na pussy wana they are
What about this one?
And you?
fucking together.
Ebi, Josie ni nani? Mwenye anaenda kufanyiwa sijui nani afanyiwa waxing.
Okay, hata ngoja first of all, even me I'm mad here because mbona mnaongeanga naye? In fact, kwanza hiyo ni kitu ya kwanza.
Hapana. She's my friend.
Uje, you know the way I've seen here.
Yeah, ni beshte yangu juu nilikuja na yeye.
Hapa utaniambia bado ni best yako. Seriously?
So hebu ni understand.
Best?
Tunakujanga na yeye.
So you have two nini? Private parts.
Eh, niko nao.
So you cheating.
So hiyo ndo inampea kiburi ana cheat.
Damn, wait, wait first. Seriously?
Ujaijua?
Hawa anatuchezea game. Si wewe unakula nanga na ule na anakula nanga na huyu.
Si na huyo nakula na huyu.
Yeah.
Okay. No, it's okay, but ati unafaa kwenda kutolea nini?
Umeona aje kwa message?
Hey.
Wewe nikuulize, amekuambia that you will never, I hope you will never crave for a man.
Serious?
So are you gay?
Eh,
Kumaanisha pia wewe anakufungua. You are gay. Oh, what is that now? Huh?
No.
Kumaanisha unalala na yeye, anatumia kitu yake kwako, pia wewe unatumia. What is that now? That
Hey.
Unaona hii story? Mimi niliwaambia tuende home mapema.
So who are you dating now?
Ni,
Una date nani?
Between these two.
God.
Mnaishi pamoja Abi?
Yeah.
Okay, yeah, we are staying together.
We have been together.
Wewe unapenda nani?
Mi nampenda.
Na unakulangwa na huyu?
Sasa, okay, Brian wanalala na this girl, sio? Na bibi yake.
You look, unaona zenye kitu mumeleta hapa.
Sasa hata mmeanza kuleta
So akona mbili.
Sasa imekuwa reverse psychology,
Unaona, si
Ngoja, wait.
unatuchezea.
hivyo, unaona
Ebu
Huyu ako na
kuna
akona mbili.
ako na tu.
So anatumianga gani kwa huyu? Juu wife yake ako nayo.
anatumia dick pia, anatumia dick pia kwa huyu pia.
So you and you, are you dating?
You have a thing.
No.
Eh, jibu. Eh, jibu.
No. Sisi ni my friends, we are not dating.
Hey.
Hizo message si za watu, si friends.
Wait. Are you dating her?
Eh, na mdate.
Okay. You are you dating her and her?
Sasa ona ile mambo sasa imeanza.
Okay. To take short something else. Okay, I'm dating and I'm dating. But to be sincere, I love my girl.
Ai, mi nimeshare.
Yeah.
Ai, hapana.
Napenda mdemu wangu.
Ai, mi.
Eh, manze, mimi nikiishia,
So, lakini wait.
Ai.
mi sorry sana.
Okay.
Hata hiyo story ya add up in ah.
Naambia kitu mimi acha mimi niishie juu manze hii story.
So,
So you said ya Josie.
Eh, mimi niishie.
Josie, mkilala na huyu mnatumia gani?
Tunakwambia mimi ni bisexual.
Na wewe? Wewe hata wewe ni bisexual ama wewe ni lesbian?
Ah, mi niko straight.
Na wewe?
You know, wacha
Uko bisexual ama uko side hii ingine? Uko side gani?
mi niko hii side. Like
Side gani?
I love girls. Lakini saa mi hata kenye nashangaa sasa unaona vitu zenye mmeniletea. In fact, by the
By the way, ngoja.
Hey.
mi
Sasa ngoja. Uko na guts gani za kutusimamisha hapa? Unaanza kutuuliza maswali by the way.
Nani amekuuliza madam swali?
Mimi sijakuuliza swali, nilikuwa nauliza wawili ndio tulikuwa hata tunateta.
Si tulikuwa tunaulizana maswali.
you know,
See, we were not talking with you.
Mimi hata sijaongea na wewe, hata sikujui.
Nyinyi ndio mmewasimamisha. Mimi hata sijakuongelesha by the way. Nilikuwa namuongelesha.
Na mimi she's my colleague, that's why nimekuuliza.
Eh, hadi hao ni macolleague.
Why are you talking shit then?
Hadi hao ni macolleague.
you know,
Hamfai kuwa question, ni personal life yao na ni private life yao. Achaneni na wao. Achaneni na wao kabisa. Ah. Hebu tuishie by the way.
Ha?
Hebu tuishie.
Unaona vile ako na kiburi.
Tuishie.
Ah, mi hata siwezi share na wewe.
Na kila kitu na
Ai. Wewe ishia tu. Kila mtu tu aende
Patia microphone yangu mimi niende kidogo. Sasa kwani huko unataka hiyo ijulikane?
Hey bro bana, mbona umekuja kunichomea hivi by the Eh?
Sio mimi message zako zilikuwa zinasemwa na huyo ndio.
This is none of our business bana. Ungekuja tu uniite kando at least. Ah.
You have missed the 10,000. Sisi wacha tutafute some other couples. Uzi tuishie, tuachane na hawa.
Tuachane na wao.
Madam, una
Naishia aje all of a sudden mmekuja mkaharibu mambo yetu.
mambo yenu si zilikuwa ya siri. Si utoke.
Mmeenda kuharibu marriage yetu. What is that now? Yeah? Hiyo ndo mambo mlikuwa mnatuambia, sasa mnakuja kutupea roho we.
Madam, fanya hivi. We were looking for a couple that is not cheating.
Ah, hapana.
It's so true that you are cheating with her. Si ni kweli Suzy? Na wewe una cheat na huyu, na huyu ana cheat na yule.
Hiyo yenu hamjafanya poa, hamjafanya poa. Mbona mnakuja kutukosanisha hapo all of a sudden? Mmetupata tunatoka shughuli yetu, tunaenda shughuli yetu, mnakuja kutusimamisha.
Hebu Suzy tuishie.
Eh? Hapo hamjafanya poa.
Bado nawangoja.
Eh?
Tuachana na wao.
Gabi, si ati hatujafanya poa. Sisi tunapeanga watu wenye wako loyal.
Hakuna,
So huwezi anza kutublame ati tumefanya nini.
Suzy, there is no negotiation. Chukueni gunia yenu muishie kwenye mlikuwa mnaenda.
hakuna. Sasa mmeacha mmeharibu mambo, mnaanza kutuambia hivi.
Simple.
What?
Hebu tuendeni Jesse. Ishieni.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.